Hello ndugu zangu wapendwa, jina langu ni Zammy. Karibuni sana kwenye YouTube channel yangu ya Zammy Attire. So leo tutaenda kujifunza jinsi ya kushona kofia aina ya bucket hat. Cha kufanya usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Tutaanza kwa kuchukua vipimo kwa kupima mzunguko wa kichwa cha yule anayeenda kuivaa hiyo kofia. So utaweka hapo tape measure yako kama inavyoonyesha hapo kwenye picha juu. Mimi mzunguko wa mteja wangu ni inchi 23. Kwa hiyo nitachukua hizo inchi 23 zitatumika katika kukata pattern. Nachukua ile 23 nagawanya kwa 6.28. Napata 3.6. Hiyo 3.6 ambayo nimeipata ndio nitakuja kupimia kwenye hii karatasi yangu ambayo ninaikunja. Karatasi inakunjwa mara 4. Kama unavyoweza kuona hapo, nimekunja karatasi yangu mara 4. 1, 2, 3, 4. Huu upande ambao haufunuki huu ndio nitaweka tape measure yangu na kupima ile 3.6 ambayo nimeipata kwa kutumia mzunguko wa kichwa chako au mzunguko wa kichwa cha mteja wako, unagawanya kwa 6.28. Kama unavyoona hapo, nitachukua mkasi na kukata. So hiyo ndio itakuwa crown. Niendelee kukumbusha, katika fabric yako utapima nusu nchi ambayo itakuwa kama allowance ya kushonea nusu nchi. So nitapima katikati na kuchora mstari wangu ambao itaniwezesha kujua katikati ni wapi muda wa kushona. Tutakuja kupima body ambayo tutachukua 23 au mzunguko wako wewe ulionao, tutagawanya kwa 2. Mimi mzunguko wangu ni 23, nimegawanya kwa 2 nimepata 11 na nusu. Kwa hiyo kwenda juu nikapima 3, inchi 3, urefu nikapima 11 na nusu, ambayo 11 na nusu ni mzunguko wako au mzunguko wa kichwa cha mteja wako, unagawanya kwa 2. So nikachora mstari kwenda juu ni inchi 3, urefu ni inchi 11 na nusu. Kama unavyoona nimeweza kupima hapo. Then nitaongeza nusu inchi kwa ajili ya allowance. So nitapima nusu inchi kuzunguka hicho mistari ambayo nimeichora. Nitapima nusu inchi na nitakata. Isipokuwa ule upande ambao nimefold, umeandikwa fold, ni upande ambao kitambaa chako utakikunja. So hautaongeza allowance. Kwa hiyo itakuwa ni body. Kuja kukata flared part au brim, tunachukua 23 au mzunguko wako utagawanya kwa 3.142. Nimechukua 23 nimegawanya kwa 3.142, nimepata 7.3, ambao utachukua karatasi yako haijakunjwa. Karatasi yako ni moja haijakunjwa wala hazipo mbili. Unapima ile 7.3 kufata direction ambayo mimi nimeweka tape measure yangu. Kwa nitapima 7.3 kuzunguka hiyo direction kama navyoweza kufanya hapo, nawe utafanya hivyo hivyo kwenye karatasi yako. So baada ya hapo nitapima inchi 3. Inategemea na wewe unataka upana wa aina gani. Mwingine anaweza kuweka 3 na nusu, 3, kwa hiyo inategemea wewe unataka upana wa aina gani. Ila mimi nimeweka inchi 3. So baada ya hapo hiyo ndo itakuwa flared part, lakini nitaongeza huu upande ndo utakuwa folded part ambao fabric yako utaikunja, utaifold. Then huu utakuwa upande ambao haujafoldiwa. Naongeza nusu inchi kwa ajili ya allowance ya kushonea. Kwa nitaongeza hapo nusu inchi kwa ajili ya allowance ya kushonea. So huu upande ambao haujafoldiwa kwenye fabric yako utaongeza nusu inchi, nayo kwa ajili ni ya allowance ya kushonea. So na nilisahau huu upande ambao nakata sasa hivi nao utaongeza nusu inchi, ila mimi hapo nilisahau kuongeza nikakata. So kwenye fabric nitaongeza, ila wewe ongeza hapo nusu inchi kwa ajili ya allowance ya kushonea.
So baada ya hapo nitalabel kama C au brim. Pattern zangu zitakuwa tayari.
Tukutane part 2 kwa ajili ya kushona. Nawapenda sana. Asanteni. Bye.